Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mbunge wa Arusha Mjini Godbless Lema ametoa mpya bungeni pale Dodoma, ambako anasema kwamba kunako tarehe 6 Jumatano hiyo majuzi walilazimika kumuondoa mbunge wa Kigoma Mjini ACT Wazalendo baada Zitto Kabwe anaitwa, baada ya kufuatiliwa na watu ambao hakuwataja. Akizungumza wakati akichangia taarifa ya kamati ya bunge ya katiba na sheria, Lema amesema kama CCM wakitawala kwa haki kwa kufuata sheria na katiba hana tatizo hata wakitawala milele. Lengo letu ni kuwaona mnatutawala kwa haki na ndo maana ya upinzani, lakini leo hii chuki inajengwa. Leo kiongozi mmoja wa NEMC anasema Lissu mbunge wa Singida Mashariki akitua ashambuliwe. Lema anasema Lema leo mwenyekiti Musa Azzan Zungu, Zitto hayuko bungeni. Tumemuondoa juzi, alikuwa anafuatiliwa usiku kwa kazi za kibunge, sio za kuuza madawa ya kulevya, si za kubaka watoto, ni za kibunge. Sasa Lema Zitto akizungumza mara baada ya kuulizwa juu ya hilo anasema tukio ni la kweli, lakini mimi siwaogopi, wafanye watakalo. Wabunge wenzangu Silinde David Momba na Upendo Peneza viti maalum Chadema waliwatambua watu hao, waliniondoa pamoja na Anton Komu Moshi vijijini na kupelekwa mahala salama. Huku akizungumzia matukio yaliyowahi kumkuta ikiwa ni pamoja na kutaka kutekwa, Lema amesema leo hii kuna watu wanaozea mahabusu kwa kesi ya utakatishaji fedha. Kenya kila kesi ina dhamana kasoro uhaini. Uganda hata uhaini una dhamana, ni haki. Dhamana ni haki kuu katika katiba. Umewataka mawaziri na makatibu wakuu wakijiandaa kwenda jela ama kubadilisha sheria ambazo zina mapungufu. Mtafanya mtakavyoweza kufanya, tunaweza tusubiri bungeni tena mkasema tutamuweka mtu wetu atalinda utawala uliopo ama uliopita. Utawala uliopita haulindwi. Lema aliweza kufunguka hayo. Bwana, hiyo ni taarifa ambayo inaeleza kwamba Zitto Kabwe bwana alikuwa anafuatiliwa na watu fulani fulani hivi, wakina Lema wakamuokoa, akina Anton Komu wa Moshi Vijijini, Upendo Peneza wa Chadema mbunge huyu viti maalum wakamuokoa na mambo mengine mengi. Kwa hivyo ni taarifa fupi kama ilivyo, ipokee, hakikisha pia una comment, una subscribe, una like Gilly Bonny Online TV ili kuweza kuwa karibu na taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.